Soma kama ilivyoandikwa. Kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia, akisema na tuifanye miungu mingine, na tuifate miungu mingine usiyoijua, tuitumikie hiyo.
na tuifate,
Wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu, tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye.
Mstari wa 5.
Na yule nabii au yule mwonaji wa ndoto na auawe, kwa kuwa amesema yaliyopotoka katika kwa kuwa amesema yaliyopotoka juu ya Bwana Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri akakukomboa katika nyumba ya utumwa.
juu ya Bwana,
Apate yule mtu kukupotoa katika njia aliyoamuru Bwana Mungu wako uiendee, ndivyo atakavyouondoa uovu utoke katikati yao.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Hii sehemu nimetaka kuisoma kwa makusudi, na baadhi ya watu wale ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu, huu mstari wa 4 wanaukumbuka sana. Tumekuwa tukiusema miaka mingi mahali hapa. Lakini kuna kitu ambacho Mungu anakizungumza hapa na ambacho ukikiangalia ni cha ajabu kidogo. Anasema kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto, anasema akikutolea ishara au ajabu, ikatokea ishara hiyo au ajabu aliyokuambia. Huyu nabii au mwotaji wa ndoto inaonekana ni ajabu kidogo, kwa sababu anapata maono, anapata ndoto, halafu anaota ndoto na angalia, anasema akikutokea halafu akatoa ishara au ajabu. Lakini kitu ambacho ni cha ajabu zaidi ni kwamba ikatokea, kwa sababu Mungu alikuwa anajua kutokea kwa hiyo ishara au hiyo ajabu itakuyumbisha, itakuchukua, kwa sababu imetokea. Amesema kitu kikatokea. Akasema lakini ikitokea, ila katika kutokea kwake akikwambia tuiabudu miungu mingine. Ila wewe sasa, kwa sababu ishara ile imetokea na ajabu ile imetokea, unaweza kusema ni kweli huyu labda Mungu anamtumia, maana sasa hii ishara imetokea na ajabu imetokea, kwa hiyo acha tuabudu miungu mingine. Anasema hapo ndipo penye shida sasa. Anasema ikatokea hiyo ishara au ajabu aliyokuambia akisema, na tuifate miungu mingine usiyoijua tuitumikie hiyo. Miungu mingine usiyoijua tuitumikie hiyo. Anasema wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule. Bwana asifiwe sana. Si kwa sababu tu ishara imetokea. Kwa sababu wako wengi ambao watamwita Bwana Bwana, lakini haitakuwa vile kama jinsi ambavyo wanasema, kwa sababu hawafanyi mapenzi ya Mungu. Lakini pia manabii waongo wapo. Kuna vitu vingi katika nchi yetu, kwa mfano Tanzania, kuna mambo mengi na vitu vingi vya ajabu ambavyo vinatokea karibu kila mahali, na ni rahisi mtu kuchukuliwa na upepo ama chote na kuabudu miungu mingine. Sasa anasema usifate wala usisikilize yale maneno ya nabii yule. Anasema usifate wala usisikilize. Na kwa sababu anasema hivi katika mstari wa 3, wewe usisikilize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na kwa roho zenu zote. Kuna mambo yanaweza yakatokea kwenye maisha yako, lakini Bwana anakujaribu Ili aone, je, ananipenda kwa moyo wake wote, kwa roho yake yote na kwa nguvu zake zote. Inaweza ikatokea vile. Sasa kwenye mstari wa 4 ambao tumetembea nao kwa miaka mingi, mstari wa 4 unasema hivi: tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Bwana asifiwe sana. Niwaambie kitu kimoja. Huu mstari nimeusoma karibu kila mwaka na nimeutaja karibu kila mwaka, nimeuzungumzia karibu kila mwaka, na wale waliokuwa wapo kwa miaka mingi tuliwahi kuwa tunauimba huu mstari kanisani na wote wakaushika kwa kichwa tu. Kwa nini? Kwa sababu kwa wale ambao hamkuwepo, labda niwape hiyo picha na muweze kupata. Mimi nimeokolewa mwaka wa 95. Nilipookoka mwaka wa 95 nikafanya huduma za hapa na pale kanisani na mambo mengine, lakini mwaka wa 99 niliitwa kuwa mchungaji msaidizi. Kwa hiyo nikachunga katika hali ambayo ni ya kusaidia. Lakini 2001 niliitwa kama mchungaji kamili wa kanisa. Kwa hiyo nilipoitwa kama mchungaji kamili wa kanisa, nikamwomba Bwana kwa ajili ya huduma, kwa sababu huo ulikuwa ni wakati wa kipekee, kwa sababu katika hali za maisha za kawaida zilikuwa hazikubali, lakini pia katika hali za kiuchumi zilikuwa hazikubali. Ukifuata katika hali za kielimu zilikuwa hazikubali. Hakuna mahali ambapo palikuwa panakubali katika hali ya kawaida. Na wakati nikiwa anapata wito kwa ajili ya huduma, wakati huo mama alikuwa anafanya biashara, mama mchungaji alikuwa anafanya biashara, niliwaambia wakati huo. Na huu ulikuwa ni wakati wa kipekee kidogo ambapo Mungu aliniita katika huduma, kwa sababu ilibidi tuliingia katika maombi, tukaombea huduma. Na katika huduma, kati ya mambo ambayo Mungu alitupa na andiko ambalo alitupa kwamba kwa hilo litatusaidia na pia kwa hilo litasaidia kanisa wakati wowote na nyakati zozote na mahali popote, ni huu mstari wa 4 wa hili somo. Hebu tuseme wote kwa pamoja: tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu. Kwa sauti zaidi, tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu. Mcheni na kushika maagizo yake. Mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Huu mstari umebeba kila kitu ambacho mtu anakihitaji katika maisha ya wokovu. Tembea kwa kumfuata Bwana Mungu wako, mche na kushika maagizo yake. Kumcha Mungu ni ile hali ya kumheshimu. Kumcha Mungu ni ile hali ya kutanguliza mambo ya Mungu zaidi. Kumcha Mungu ni ile hali ya kuyafanya mambo ya Mungu yawe mbele zaidi katika mambo. Ufalme wa Mungu kwanza. Mcheni. Anasema mcheni Mungu. Anasema tembeni kwa kufuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake. Lakini anasema pale na kuisikia sauti yake. Kati ya vitu ambavyo ni vya kipekee sana katika maisha ya Kikristo ni kusikia sauti ya Mungu, kwa sababu kuna sauti za namna mbalimbali duniani. Kuna sauti za, sasa ni sauti ipi? Na kusikia sauti ya Mungu si kwa masikio tu hivi, lakini anayesikia sauti ya Mungu ni yule ambaye anatenda katika yale aliyosikia. Haleluya. Unajua kirahisi mtu amesikia si kwa sababu ya masikio alionayo, lakini kwa sababu ya kutenda kile alichosikia. Bwana asifiwe sana. Anasema na kuisikia sauti yake, kisha anasema nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Bwana asifiwe sana. Angalia, kumtumikia Mungu, ndugu zangu, hakuna kitu chenye faida katika maisha ya Kikristo kama kumtumikia Mungu.
Kumtumikia Mungu ni kwa kipekee, kunaweza kukutunza, kunaweza kukulisha, kunaweza kukuvisha, kunaweza kukupatia mahitaji muhimu unayohitaji. Yaani ni kwa kipekee sana. Anasema nanyi mtumikieni. Wale wanaomtumikia Mungu, Mungu anawaheshimu. Na Mungu akikuheshimu atakulisha, atakuvisha, atakutunza, atakusaidia, atakupigania. Kwenye Isaya anasema hivi, watumishi wangu watakula, lakini wasiotumika wataona njaa. Watumishi wangu watavaa, lakini wasiotumika watakuwa uchi. Watumishi wangu watakunywa, lakini wasiotumika wataona kiu. Kumtumikia Mungu ni kitu ambacho ni cha kipekee sana. Tukiwa na Jumapili ya kwanza, nataka niwape tena huu mstari. Nataka niwape tena hili andiko. Tembeeni nalo, liwe ni maisha yenu. Mimi limekuwa ni maisha yangu. Limekuwa ni maisha yangu. Nyumba yangu limekuwa ni maisha yake. Na ndivyo ambavyo tunaishi. Bwana asifiwe sana. Unajua, ukifika sehemu mbalimbali wanasema hata watoto wachungaji wanasema watoto wachungaji wanakuwaga ovyo ovyo. Sisi tulipoitwa katika huduma na wakati huo mtoto wetu alikuwa anazaliwa huyu wa kiume, tulimwambia Mungu tunataka sisi watoto wetu wawe tofauti, kwa sababu umesema tutembee kwa kufuata, tutakaa hapa, tutakufuata hapa, wawe tofauti. Haleluya. Na Mungu ametusaidia katika hilo. Binti ambaye yuko Dar es Salaam anampenda Mungu na anatumika katika mambo ya ufalme. Kijana ni huyu anampenda Mungu na anatumika pia. Bwana asifiwe sana. Binti mwingine huyu anasoma Kigoma, anatumika kwenye ufalme. Kwa nini hili andiko litawasaidia? Nisikilizeni niwaambie. Mungu ana vitu anavyotaka, na akiviona kwa mtu baraka zinakuja, uzima unakuja, mafanikio yanakuja, ushindi unakuja, akiviona tu. Lakini hii watu wengi wanajichallenge wenyewe wanapofikiri kwamba labda unahitajika uwe na fedha nyingi, labda unahitajika uwe na nguo nzuri za kuvaa, labda yani Mungu kuna vitu ambavyo anaviangalia. Bwana ana vitu anavyoviangalia katika maisha ya watu. Hata hii 2025 ataviangalia vile, na akiviangalia akiviona mambo yanakwenda. Sasa kupitia andiko hili, lakini wacha nikutajie, twende pale kwenye Kumbukumbu la Torati, hapo hapo sura ya 10, hapo nyuma kidogo. Kwa hiyo Mungu alitupa hilo andiko ambalo nimekupa, lakini alitupa andiko lingine juu ya kawaida. Hata nilipofundisha somo hilo nilifundisha juu ya Kumbukumbu 29:29 kwamba mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wenu, lakini yaliyofunuliwa ni yenu ninyi na watoto wenu na vizazi vyenu na baraka zenu na kila kitu. Lakini sasa angalia katika sura ya 10 mstari wa 12, angalia na wa 13 pia, uone Mungu anataka nini kwako wewe. Anataka nini hata kwa mwaka huu, anataka nini kwako? Kwenye mstari wa 12 mpaka wa 13.
Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako?
Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ni nini ambacho Bwana anataka kwako wewe Israeli, wewe unayewakilisha mataifa, wewe unayewakilisha watu waliookoka, anataka nini kwako? Bwana ni kitu gani ambacho anataka kwako? Angalia tena pale.
Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo, upate uheri.
Asante sana. Angalia haya mambo ambayo yanatajwa hapa, ni mambo machache lakini yako hivi. Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ni nini ambacho anataka kwako? Ila umche Bwana. Hili ni jambo la kipekee, umche Bwana. Biblia imejaa maandiko tele, wanaomcha Bwana hata siku zao za kuishi zinaongezwa. Anasema ila umche Bwana. Lakini sio hiyo tu, angalia pale, anasema ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana. Kati ya vitu vingine ambavyo vinaongeza baraka kwenye maisha ya mtu, lakini pia Vinaongeza siku za kuishi ni kumtumikia Bwana. Inatajwa tena pale, Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Mstari wa 13, kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo upate uheri. Hebu tuseme wote, upate uheri. Sema tena, upate uheri. Uheri ni unafuu wa maisha. Uheri ni baraka za Mungu. Uheri ni kumwona Mungu katika mahitaji na vitu vingine. Angalia kwenye andiko lingine, Mika 6:8. Unaweza usilipate sana, ni kitabu ambacho watu hawakisomagi mara kwa mara, lakini kati ya vitabu muhimu sana ambavyo viko katika Biblia. Kitabu cha Mika sura ya 6. Mika 6. Ukishapita kitabu cha Yona, kinachofuata ni Mika. Mika 6. Mika 6. Halafu angalia hapa katika Mika sura ya 6 kuna mambo mengi ambayo yanaelezwa. Kwenye hayo mambo ambayo yanaelezwa yanatajwa vitu mbalimbali na mambo mengi ambayo yanatajwa jinsi ya kumwendea Mungu na vitu vingine, lakini kwenye mstari wa 8 kuna kitu kinatajwa kwa sababu tunashughulikia hili jambo, Bwana anataka nini kwako? Mstari wa 8.
Ee mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema.
Yeye amekuonyesha yaliyo mema.
Na Bwana anataka nini kwako?
Na Bwana anataka nini kwako?
Ila kutenda haki.
Ila kutenda haki.
Na kupenda rehema.
Na kupenda rehema.
Na kwenda kwa unyenyekevu.
Na kwenda kwa unyenyekevu Na Mungu wako.
na Mungu wako.
Bwana asifiwe sana. Yeye amekuonyesha yaliyo mema. Na Bwana anataka nini kwako? Anasema kutenda haki, kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Sasa kwenda kwa unyenyekevu si ile hali ya kwenda namna hii na kusema Bwana Yesu asifiwe, ninapokuona nafurahi jamani, na kubadilisha sauti na nini. Sio kwamba ni kwenda kwa unyenyekevu. Hapana. Hapana. Ni aina ya jinsi unavyomheshimu. Ni aina ya jinsi unavyompenda. Ni aina ya jinsi unavyomtumikia. Ni aina ya jinsi unavyokaa mbali na uovu. Ni aina ya jinsi usivyofungamana na mambo mabaya. Ni aina ya jinsi Mungu ameahidi baraka tele katika maandiko. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana mambo haya nataka tuyaombee leo, kwa sababu yatatusaidia tutakapokuwa tunamcha Mungu, tutakapokuwa tunamtumikia, tutakapo maisha ya unyenyekevu, tutakapoishi maisha ya kuisikia sauti ya Bwana, tutakapoishi huo upenyo usipatikane. Kwa sababu gani? Hata kama ni wachawi wamezuia, wataachia. Hata kama ni mizimu imezuia, itaachia. Hata kama ni mila za kabila lenu zimezuia, zitaachia. Hata kama ni laana inayokufuatilia, itaachia. Yaani umche Bwana isiachie. Yaani umtumikie Mungu isiachie. Yaani usikie sauti ya Bwana isiachie. Yaani hapana, itaachia kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema mchana wa leo, itaachia kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni nini ambacho kinazuia, kwa sababu vizuizi viko vingi. Ndugu zangu, ngoja niwaambie, tumeokolewa, tumefanyika wana wa Mungu, na kuna baraka tele ambazo tumeahidiwa. Lakini sasa maisha yetu yanapita kwenye changamoto. Kuna wakati tunakwazika kidogo, kwa sababu kuna mtu ufanya naye appointment ya kutokea, nakwazika kidogo. Kuna wakati ambapo unafoka na watoto kinyume mpaka unazidisha, maana walipasua chupa ya chai. Kuna wakati ambapo unamjibu mume wako ovyo ovyo, kidogo inaleta shida. Kuna wakati ambapo mke wako amefanya kitu ingawa humwambii, lakini moyoni kuna vitu vinatokea. Sasa vile vitu vinavyotokea, shetani huwa anachotafuta yeye ni mlango. Hawezi kushambulia bila kupata mlango. Lazima apate wapi atapitia. Akishapata kitu cha kupitia, hapo ndipo anapitia sasa na kuleta mashambulizi. Lakini leo anashindwa kwa jina la Yesu Kristo. Leo anashindwa kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi kwamba kuna mlango wowote ambao unautumia kwenye maisha yako kuleta, leo tunaufunga huo mlango, tunaufunga huo mlango, tunaufunga huo mlango, tunaufunga huo mlango, tunaufunga. Hata kama amekuondolea kibali, Leo tunakirudisha kwa jina la Yesu Kristo. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninarudisha kila kibali kilichopotea kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Narudisha kila kibali kilichopotea kwenye maisha yangu Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wangapi uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba kweli? Yaani pale ukiona mwenzako anakubana, toka ukupitia huko, au kakae kwenye zile kona, au kule kona ya nyuma, au kule, au tafuta kona fulani kule, hata umepiga magoti kule chini ya vyombo au kule chini ya maspika. Yaani nataka tuombe. Nataka mwaka huu shetani asikuchezee. Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Shetani, mwaka huu hutanichezea.
Shetani, mwaka huu Hutanichezea.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nataka kama umepanga kupata mchumba upate. Nataka kama umepata kupanga kupata kiwanja cha kujenga upate. Nataka kama umepanga kupata mtoto mwaka huu upate. Nataka kama umepanga kupata chochote, yani unapanga kujenga ujenge. Nataka mwaka huu msisumbuke na ada za masomo katika vyuo. Nataka msisumbuke. Bwana, mwaka ni wa tofauti. Nimekwambia ni mwaka wa neema juu ya neema, neema juu ya neema, neema mara mbili. Bwana asifiwe sana. Lazima utoke. Mgeukie jirani mwambie lazima utoke. Halafu mgeukie na huyu mwingine mwambie lazima utoboe. Mwambie lazima utoboe. Mwambie lazima utoboe. Mimi nawapenda watu ambao wanafanya kazi kwenye migodi ya madini. Ile migodi huwa ina jinsi fulani. Usione wanachimba tu. Kuna jinsi, kuna dalili za njia fulani wanazifata. Zile njia zinaonyesha kuna madini mbele, lakini hayapo karibu. Ila wanachimba, wakiona hapa njia inapotea wanaangalia kidogo. Kuna michanga fulani na kokoto fulani na njia na aina fulani ya udongo. Wakiuona ule wanajua hii njia tukifuata tutapata madini. Na hapo hiyo kuifuata inaweza ikatumia miezi mitatu, sita, hata mwaka. Hawajafika. Lakini kuna mahali wakifika, dalili zilizoko pale wanapogonga hivi, yani wamekaribia kwenye madini yale ya dhahabu. Yani hapo sasa hawachezi mbali. Wasimamizi na wakuu wa migodi na wenye migodi wenyewe hawachezi, maana wakati wote pale madini yanapatikana. Mchana wa leo madini yanapatikana kwa jina la Yesu Kristo. Mchana wa leo tunatoboa hapo ambapo madini yanapatikana. Haleluya. Yes. Tumeshapita hizo njia muda mrefu, tukifuata huko tukijua huko ndio kuna baraka. Sasa tumefika mahali pa kutoboa. Sema leo ninatoboa. Sema leo natoboa. Sema leo natoboa. Sema leo natoboa. Sema leo natoboa kwa jina la Yesu. Nimkaribishe Elisha. Nataka tuombe. Karibu Elisha.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tusimame kama wanajeshi. Nataka tuombe. Nataka tukaombe kipengele hichi cha kumcha Bwana, kama jinsi ambavyo Baba Askofu ametufundisha hapa kwamba kuna baraka nyingi sana za kumcha Mungu. Kumcha Mungu, Biblia inasema ni chanzo cha maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante mtumishi wa Bwana. Hebu tufungue Mithali 1 tusome ile andiko dakika chache tuweze kuomba. Andiko ile Mithali 1. Mstari ule wa 7. Naomba nisome kwa kulinda muda. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali mpumbavu hudharau hekima na adabu. Nataka tuweze kuangalia kama jinsi ambavyo Baba Askofu ametufundisha. Nashukuru kwamba mambo mengi ameshazungumza, lakini ni sisi kama kanisa kwa mwaka huu tunahitaji Bwana atusaidie tuweze kumcha yeye. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna baraka nyingi na kuna faida nyingi za kumcha Bwana, kama alivyosema Baba Askofu kwamba ni ile hali ya kumjali Mungu, kumpa Mungu heshima, kumpa Mungu utukufu, kutafuta mambo ya ufalme. Yaani mwaka huu pamoja na mambo yetu na kazi zetu, lakini tutafute kwanza mambo ya ufalme. Maandiko mengine anasema tafuteni kwanza ufalme mbinguni na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Jumapili ya leo ambayo ni Jumapili ya kwanza ya mwaka huu, wa
Jumapili
Mwaka huu wa 2025, Bwana Yesu, ninakuomba kuanzia sasa unipe neema kama ilivyo neno la kinabii kwa jina la Yesu.
2025. Bwana Yesu, ninakuomba kuanzia sasa unipe neema kama ilivyo neno la kinabii kwa jina la Yesu. Mwaka huu uwe ni mwaka ambao nitatembea kwa kumcha Bwana katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, maana ninajua ya kwamba ziko faida za kumcha Bwana katika jina la Yesu.
Mwaka huu uwe ni mwaka ambao nitatembea kwa kumcha Bwana katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, maana ninajua ya kwamba ziko faida za kumcha Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Hebu omba sasa wakati umwambie Bwana akupe neema tena ya kumcha Mungu.
Mungu uliye hai, Baba, tunaomba neema yako ya kulicha jina lako e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Tumeona kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kama unataka maarifa, unataka kupata maarifa ya rohoni, unataka kupata maarifa ya mwilini, mche Bwana.
Baba, tunaomba neema yako Bwana Yesu.
Ndivyo maandiko yanavyosema.
Yesu, tupe neema yako e Bwana, tukaliche jina lako Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wakati huu, majira haya Bwana, tunaomba utupe neema tena kama kanisa, ili kwamba mwaka huu siku 365 tukuche wewe, tukuabudu wewe, tutembee na wewe katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, mwambie Bwana akupe neema.
Tunaomba neema yako Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu ya kukucha wewe Mungu uliye hai, ya kumcha Bwana e Yesu.
Biblia inasema wamchao Bwana hawahitaji kitu. Kama unataka mwaka huu usiwe na omba omba, usiwe mtu na omba omba, wewe umche Bwana tu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunaomba Mungu neema yako ya kumcha Bwana katika jina la Yesu.
Nenda tu mbele za Bwana, omba tena.
Tunaomba neema yako Yesu ya kumcha Bwana katika jina la Yesu. Mwaka huu e Bwana Yesu, ukatupe neema ya kumcha Bwana katika jina la Yesu Kristo, maana umesema kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa katika jina la Yesu. Baba, tupe neema Yesu, tunaomba neema yako Yesu, tunaomba neema yako ya kumcha Bwana wakati wote na majira yote, saa yote na wakati wote, katika jina la Yesu. Tukaliche jina lako, tukaliche jina lako, tukaliche jina lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu majira haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, tupe neema Yesu, tunaomba neema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu namna hiyo. Mwambie Bwana akupe neema, maana kumcha Bwana kama nilivyokuambia ni chanzo cha maarifa. Mwambie Bwana akupe neema ya kumtanguliza yeye kila wakati, kila dakika, kila dakika, kila saa. Mwambie Bwana, Biblia inasema utangulize kwanza yeye. Kumcha Bwana ni kumtanguliza Bwana, ni kumfanya Bwana kuwa wa kwanza, kuweka mambo mengine pembeni na kumtanguliza Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kuomba, tuendelea kuomba. Lakini kuna faida za kumcha Bwana.
jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu.
Mojawapo ni kupata uzima, lakini pia kupata ufahamu, ule ufahamu wa rohoni. Lakini sio hivyo tu, kupata pia utajiri. Unapomcha Bwana utajiri unakuja. Katika kitabu cha Mithali sura 8 katika ule mstari wa 12, wa 17 na 18, Biblia inasema utajiri na heshima ziko kwangu, ni kwa wale ambao wanamcha Bwana.
Baba, tusaidie kumcha Bwana. Yesu, tusaidie kumcha Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hebu omba tena katika wakati huu, mwambie Bwana, nipe neema ili nikuabudu, nipe neema ili nikutafute mapema, nipe neema, kwa sababu ziko baraka, uko uzima kwa watu ambao wanamcha Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, tupe neema Yesu, tupe neema Yesu, tupe neema Bwana, tupe neema Yesu, tunaomba neema, tupe neema Bwana Yesu, katika jina la Yesu, tupe neema Bwana Yesu, katika jina la Yesu.
Omba tu mtu wa Mungu, omba tu, chukua nafasi hiyo.
Nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana akupe neema ya kulicha jina lake, akupe neema ya kumcha Bwana katika jina la Yesu.
Yes.
Maana kwenye kumcha Bwana ziko baraka za Mungu, kwenye kumcha Bwana kuna uzima katika jina la Yesu.
Yes, yes. My God, my Lord.
Kwenye kumcha Bwana kuna uponyaji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunaomba neema Yesu, tunaomba neema kanisa lako e Bwana, kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Desemba tukamche Bwana katika jina la Yesu, maana kwenye kumcha Bwana kuna maongezeko katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Omba tu, omba tu. Mwambie Bwana akupe neema ya kumcha yeye katika jina la Yesu Kristo.
Maana kwenye kumcha Bwana kuna mafanikio, kuna uzima, kuna baraka, kuna ushindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tusaidie Yesu, tuwezeshe katika jina la Yesu.
Hebu nyosha mkono juu na mnasema, Bwana Yesu, nimetambua siku ya leo ya kwamba kumcha Bwana kuna uzima, kuna uzima, kuna maarifa, kuna maongezeko katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, nimetambua siku ya leo ya kwamba kumcha Bwana kuna uzima, kuna uzima, kuna maarifa, kuna maongezeko katika jina la Yesu.
Kama jinsi ambavyo maandiko yanavyosema kwamba mtu anapokucha wewe siku zake zinaongezeka.
Kama jinsi ambavyo maandiko yanavyosema kama mtu anapokucha wewe siku zake zinaongezeka.
E Bwana, ninakuomba uniongezee siku za kuishi kwa jina la Yesu, ili nikutumikie, ili nikuabudu, ili nitembee na wewe katika jina la Yesu.
E Bwana, ninakuomba uniongezee siku za kuishi kwa jina la Yesu, ili nikutumikie, ili nikuabudu, ili nitembee na wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Hebu mshukuru tena Bwana kwa dakika chache. Mwambie Bwana nakushukuru kwa sababu utaniongezea siku za kuishi ili nikuche wewe katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tunakushukuru Yesu, ninakushukuru kwa sababu Bwana utaniongezea siku za kuishi, utatuongezea siku za kuishi ili nipate kukutumikia wewe Bwana.
My God, my Lord.
Tunakushukuru mchana wa leo kwa sababu utatuongezea siku ili tupate kukutumikia wewe, utatuongezea siku ili Tupate kuona baraka zetu. Utatuongezea siku ili tupate kuona ushindi wetu. Utatuongezea siku ili tupate upenyo katika maisha yetu na familia zetu na watoto wetu katika jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana Yesu, tunakushukuru Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni Bwana. Utupe siku za kuishi, utupe siku za kuishi na miaka ya kuishi wakati wote katika jina la Yesu.
Hebu sema tena, manasema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninakushukuru maana mwaka huu ni mwaka wangu wa kutembea na Bwana, wa kumcha Bwana, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninakushukuru maana mwaka huu ni mwaka wangu wa kutembea na Bwana, wa kumcha Bwana katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Shetani hatanizuia kwa namna moja ama nyingine, kwa jina la Yesu, kwa sababu wamchao Bwana hawahitaji kitu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu Kristo.
Shetani hatanizuia kwa namna moja ama nyingine kwa jina la Yesu, kwa sababu wamchao Bwana hawahitaji kitu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
Hebu piga tena makofi mengi kwa Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Naamini kwamba hilo litaleta upenyo kwako. Kila kizuizi kinachozuia wewe usimche Bwana tumekiangusha, tumekikataa kwa jina la Yesu. Twende katika hitaji lingine tena. Nimkaribishe Mwalimu Nimrod.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kwenye hitaji la pili ambalo ni hitaji la kumtumikia Bwana. Ndani ya mwaka huu 2025 tunakwenda kumwambia Bwana tunaenda kukutumikia. Katika kumtumikia Bwana upo mlango wa mafanikio, upo mlango wa kumuona Mungu. Wakati naomba hapo, niliona Mungu ananiambia kwamba mlango wa kwenda mbinguni uko katika madhabahu haya. Lakini nikamuuliza Mungu, tunawezaje kukutumikia? Ghafla nikaona Mungu ameachilia, akasema, unaona hao ni malaika wangu ambao nimewaachilia. Kwa kila mtu aliyeingia leo, Mungu ameachilia malaika ambao watatembea na wewe katika kumtumikia Mungu.
Yes.
Mungu ameachilia malaika ambaye atakusaidia katika kumtumikia Mungu. Kwa hiyo sasa tunakwenda kumwambia Mungu aruhusu sasa wale malaika watusaidie kutumika kwenye kazi yake. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakuja mbele zako.
Ninakuja mbele zako.
Ninaomba neema.
Ninaomba neema.
Uruhusu malaika wako.
Uruhusu malaika wako
wanisaidie sasa.
Wanisaidie sasa.
Wanisaidie sasa.
Wanisaidie sasa.
Kutumika.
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 Ile ipasavyo.
Ile ipasavyo.
Kutumika.
Kutumika.
Vile unavyohitaji Bwana.
Vile unavyohitaji kwako.
Mwaka 2025 nikatumike.
Mwaka 2025 Nikatumike.
Kwa viwango vya juu.
Kwa viwango vya juu.
Kwa viwango vya juu.
Kwa viwango vya juu.
Kwa sababu umeonesha njia ya kukuona wewe Bwana ni katika kukutumikia.
Kwa sababu umeonesha njia ya kukuona wewe Bwana Katika kutumikia.
Kwa sababu umeonesha mlango wa kuingia mbinguni ni katika kukutumikia.
Kwa sababu umeonesha mlango wa kuingia mbinguni ni katika kutumikia.
Jehova, naomba neema yako.
Jehova, naomba neema.
Baba, naomba neema yako.
Baba, naomba neema.
Yesu, naomba neema yako.
Yesu, naomba neema.
Hebu nenda mbele za Mungu, omba neema, Mungu akujalie mwaka huu 2025 ukamtumikie kwa viwango, utumike katika viwango, kwa sababu yeye ametoa siri kwamba ipo katika kumtumikia ndipo yalipo malango ya kumuona yeye.
Mungu wetu mtakatifu, Mungu uliye hai. Baba, tunasogea kanisa lako mbele zako. Bwana, ukatupe neema ya kukutumikia wewe kwa viwango vya juu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Katika kumtumikia yapo malango ya mbinguni kupitia madhabahu haya.
Baba, tunaomba neema yako Yesu. Tunaomba neema yako, ee Bwana Yesu.
Utakapotumika kikamilifu katika madhabahu haya, ndipo mlango wako wewe wa kwenda mbinguni utakapokuwa wazi katika jina la Yesu.
Ukatupe neema ya kukutumikia wewe. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu.
Lakini si hivyo tu, hajakuacha utumike peke yako, ameachilia malaika ambaye atafanyika msaada, ambaye atafukuza vile vizuizi vyote ambavyo vinakusumbua, ambaye atafukuza vile vitu vyote ambavyo vinakuzuia katika jina la Yesu. Baba, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako Bwana, tunaomba neema yako Mungu, utusaidie Jehova kutumika kukamilifu kwa mwaka 2025, tukutumikie wewe, tukutumikie Bwana, tukutumikie wewe kwa mioyo yetu yote, kwa nguvu zote zetu, kwa maisha yetu yote, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa sababu umesema wanaokutumikia wewe umewaheshimu, wanaokutumikia wewe umewapa uzima, wanaokutumikia wewe utawaokoa kwenye vifo, utawaokoa kwenye ajali, utawaokoa kwenye magonjwa, utawaokoa katika jina la Yesu.
Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Tusaidie Bwana. Tusaidie Bwana. Tusaidie Bwana. Tusaidie Bwana. Tusaidie Bwana. Tusaidie. My God, my Lord. Tusaidie Bwana. Tusaidie Bwana. Lord, my Lord, my Lord, my Lord. My Lord, my Lord. Yes, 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 Lord. Yes. Yes, Lord. My God, my Lord. Baba tusaidie.
Wanaokutumikia wewe utawasaidia Bwana, utawaacha waangamie, utawaacha wateketee, utawaacha waangamie katika jina La Yesu.
Baba tusaidie. Baba tusaidie. Baba tusaidie. My God, my Lord. Asante Bwana.
Nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana akusaidie kutumika vyema, akusaidie kutumika kwa nguvu, kutumika kwa moyo wako wote, kwa afya yako yote, kwa uwezo wako wote.
Katika jina la my God, my Lord. Yes, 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 yes. My Lord, my God. Asante Bwana. Katika jina la Yesu.
Usiache mpendwa, tamka, kwa sababu ni maono ya Mungu.
Katika jina la Yesu. My God, my Lord, my Lord, my Lord.
Amesema mlango uko wazi, mlango uko wazi, lakini ni kwa wale ambao wanamtumikia katika kweli.
My Lord, my Lord. My Lord, my Lord. My Lord, my Lord. My Lord, my
Lakini pia ameachilia malaika ambao wanakwenda kufanyika msaada kwa mwaka 2025.
Lord, my Lord, my Lord, my Lord.
Ruhusu neema ya Mungu ikae ndani yako, mruhusu Mungu akae ndani yako, mruhusu Mungu akae ndani ya nafsi yako.
My God. My Lord, my Lord. Yes, Lord, yes, Lord.
Tumika kama vile ambavyo Biblia inasema, tumika, tumika kwa moyo wako wote, tumika kwa nafsi yako yote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. My God, my Lord, my Lord. My Lord, my Lord. My Lord, my Lord.
Petro alimuuliza Yesu, sisi tumeacha vyote, tutapata nini kwako?
My Lord, my Lord.
Tazama, Mungu alisema, nyie ambao mmeacha mtalipwa mara 100, na zaidi ya yote atakapokuwepo Mungu wetu, na nyie ndipo mtakapokuwa, katika jina la Yesu.
My Lord, my Lord. Yes. Yes. Yes.
Na amesema kwamba Mungu anawaheshimu wanaomtumikia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes.
Mchana wa leo, omba neema kwa Mungu, omba neema kwa Mungu
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba tu. Endelea kuomba tu juu ya hitaji hili kwamba watu tupate neema tena ya kumtumikia Bwana katika mwaka huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana Biblia inasema mtu anayemtumikia Bwana, Bwana atamheshimu. Kama unataka heshima Mungu, wewe mtumikie Bwana tu mahali popote ambapo atakupa nafasi ya kumtumikia tena kwa wakati kama huu na mwaka huu, Bwana akupe neema tena, mtu wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Naomba neema ya Mungu ya kukuwezesha kumtumikia Bwana tena kwa mwaka huu 2025 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tupe neema tena ya kuweza kutumikia wewe. Umesema tukutumikie kwa mioyo yetu yote, kwa nguvu zetu zote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana iko heshima tunapokutumikia, iko heshima tunapokutumikia, ziko baraka tunapokutumikia. Mungu, wewe unawaheshimu watu wale ambao wanakutumikia wewe. Wewe nenda mbele za Bwana tu, mwambie Bwana akupe neema ya kukutumikia yeye. Malaika wanamtumikia Bwana, lakini kama alivyosema mtumishi wa Bwana, wako malaika wa Bwana ambao wanatuwezesha kumtumikia Bwana. Maana maandiko yanasema malaika ni roho watumikao wa kuhudumia watakatifu, wale ambao wanamtumikia Bwana.
katika jina la Yesu Mwana aliye hai, Mwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tusaidie tena katika mchana wa leo, tupe neema tena katika mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo. My God, my Lord.
Wale ambao wanamtumikia Mungu, Mungu Biblia inasema atawaokoa.
Yes.
Wale ambao wanamtumikia Mungu, Mungu anasema atawalinda. Wale ambao wanamtumikia Mungu, Mungu hatowaacha waangamie, hatokuacha uteketee, hatoacha mali yako itolewe, hatoacha mali yako inyang'anywe, wala kazi yako ichukuliwe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
God, my Lord.
Omba tu neema ya Mungu, mwambie Mungu, muahidi Mungu ndani ya mwaka huu 2025, ninakuahidi Mungu kutumika, ninakuahidi Mungu kutumika kwenye kazi yako, ninakuahidi Mungu kutumika kwenye kazi yako.
My God.
Biblia inasema wale wanaomtumikia Mungu amewapa uzima wa milele, amewapa uzima wa milele, amewapa uzima wa milele, amewapa uzima wa milele.
Yes.
Sio uzima wa duniani tu, hata uzima wa milele Mungu amewapa wale wanaomtumikia.
Yes, yes.
Mwambie Mungu, kuanzia leo ninasali sasa, kuanzia leo ninatumika kwako, kuanzia sasa ninatumika kwako, kuanzia sasa ninatumika kwako. Ipo njia rahisi sana ya kumtumikia Mungu, na ipo njia rahisi sana ya kumtumikia Mungu na kumuona Mungu, ambao ni njia ya kumtumikia yeye katika ukweli, katika ukweli, katika kweli yake, katika haki yake, katika sheria zake, katika jina la Yesu. Usiache mpendwa, siku ya leo msii Mungu, msii Mungu, kwa sababu hata hao malaika wanaruhusu yule, wanasubiria yule ambaye atakubali kweli, atakayesema kweli siku ya leo, kwamba atakayeamua sasa ndani ya 2025 ni mimi na Mungu, ndani ya 2025 ni mimi na Mungu.
Asante Bwana.
Utatembea na yeye, utatembea na wewe, utatumika na yeye katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kwa sababu kutumika ni agizo la Mungu, kutumika ni agizo la Mungu. Uko hapa hai ni kwa sababu Mungu anataka utumike.
My God. Yes.
Uko hapa una afya ni kwa sababu Mungu anataka utumike.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Uko hapa una mali nzuri, una biashara nzuri, ni kwa sababu Mungu anataka hata hiyo biashara yako imtumikie yeye. Mungu anataka hata hiyo mali yako imtumikie yeye. Sio kwamba wewe ni bora zaidi, sio kwamba wewe ni mkuu zaidi, lakini Mungu anataka tumtumikie zaidi, tumtumikie zaidi, tumtumikie zaidi.
Siku ya leo ambayo ni Jumapili ya kwanza, muahidi Mungu kwamba ndani ya mwaka 2025 ninatembea na wewe, ninakutumikia Bwana hadi shetani ashangae.
My Lord, my God. My God. Yes, Lord. Yes, Lord.
Tunamtumikia Mungu hadi shetani ashangae.
Yes, Lord. Yes, Lord. My God, my Lord.
Tunamtumikia Mungu hadi wanadamu washangae.
My God, my Lord.
Waambie wana Betheli, mwaka 2025 tunakwenda kumtumikia Mungu kwa viwango ambavyo wanadamu hawajawahi kuona, kwa viwango ambavyo wewe mwenyewe huwezi jua, katika jina la Yesu.
Kristo wa Nazareth. My God, my Lord, endelea kuomba, endelea kuomba tu, endelea kuomba mtu wa Mungu. Endelea kuomba tu, Bwana akupe neema tena. Weka agano na Mungu kwamba amekuweka tena kwa mwaka huu wa 2025 ili umtumikie, ili ufanye maskani yake, ili ufanye utumishi wa maskani ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa ajili ya mwaka huu. Umetupa neema ya kuingia mwaka huu ili tukutumikie sisi na watoto wetu. Wewe endelea kuomba, endelea kuomba, tumwambie Bwana akupe neema tena katika mchana wa leo tena. Weka agano na Mungu, mwambie Bwana nitakutumikia katika mwaka huu, nitakutumikia mimi na watoto wangu nitakutumikia. Sema na Bwana tu katika majira haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nisaidie mimi na watoto wangu, tutakutumikia. Hakika ni wewe ni Mungu ambaye unastahili heshima, unastahili kutumikiwa katika majira haya. Tumewaona wakina Shadraka, Meshaki na Abednego ambao walikutumikia na jinsi ambavyo Bwana uliwaheshimisha ukawatoa katika hatari katika jina la Yesu.
Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
My God, my Lord.
Twende sasa mbele za Mungu tumwambie Bwana aachilie kipawa ambacho kiko ndani yako, kijifunue ndani ya mwaka huu na uanze kukitumikia sasa.
Yes. My God, my Lord.
Afunue ile nguvu ulio nayo, afungue ile kalama ambayo Mungu kila mtu humu ndani ana kalama ambayo Mungu amempa.
Yes. Yes.
Kila mtu ana nafasi kwa Mungu, wala usikae kwamba huna nafasi.
Yes. Yes.
Wewe una nafasi kwa Mungu. Ipo nafasi ya kutumika ndani ya kanisa, ipo nafasi ambayo Mungu amekupa. Nenda kamwambie Mungu sasa, Baba, nifunulie ile nafasi yangu, nifunulie ile nafasi yangu.
My God, my Lord, my Lord. Baba tusaidie tena.
Kama ni kuimba akufunulie, kama ni kuomba akufunulie, kama ni kusifu akufunulie, kama ni kuhubiri akufunulie, kama ni kila aina ya kalama ambayo iko ndani yako, Bwana aifunue sasa.
Baba tusaidie tena. Baba tufunulie tena. My God, my Lord. Asante Bwana, asante Bwana. My God, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord. Katika jina la Yesu Kristo. Baba tufunulie tena.
2025 kalama yako iinuke.
Karama yangu itende kazi.
2025 kipawa chako kiinuke.
Yes, yes, yes. Yes, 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 yes. Yes, yes, Lord.
2025 sifa yako iongezeke katika jina la Yesu.
Yes, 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 yes. Endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Baba, ninakuomba mfalme wa falme, Baba, nifunulie kalama yako 2025.
Endelea kuomba Bwana akufunulie kile ambacho amekupa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Funua kalama zetu Bwana, funua vipawa vyetu Bwana, funua Bwana Yesu, vifunue mfalme wa falme, vifunue tena, vifunue Bwana, vifunue Jehova, vifunue, vifunue, kwa sababu Mungu ametumba kama mwili wa mwanadamu, ametumba kama mwili wa mwanadamu.
My God, my Lord. Yes, Kristo funua. Tupe tena kuona Bwana katika jina la Yesu. My God.
Kuna ambaye ni macho, kuna wengine ni midomo, wengine ni pua, wengine ni masikio, wengine ni mikono. Kwa hiyo kuna wakati huduma haisongi kwa sababu wewe mkono haupo, katika jina la Yesu. Kuna wakati huduma haisongi, wakati mwingine wewe ndiyo macho ya kanisa lakini haupo. Mwambie Mungu leo atufunulie, atufunulie zile kalama, atufunulie zile kalama.
Yes. Yes, Lord. My God, my Lord, my Lord.
Kama ni kitengo cha sifa, mwambie Mungu nifunulie kusifu kweli kweli, nifunulie sasa kuomba kweli kweli, nifunulie kukusifu kweli kweli, nifunulie kuomba kweli kweli, nifunulie kuimba kweli kweli, katika jina la Yesu.
Omba tu, omba tu, omba tu. Omba tu. My God, my Lord, my Lord. My Lord, my Lord. My Lord, my God. My God, my Lord.
Usibaki kama viwango vya zamani, usitumike kama 2024, usitumike kama mwaka 2024, tumika kama mwaka mpya. Mungu ainue ile kalama ulionayo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes, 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 yes. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa damu ya mwana kondoo. Katika jina la Yesu. God, my Lord.
Sasa ni wakati tu twende mbele za Mungu. Tunajua kuna wakati una kalama, lakini yapo mambo ambayo yanakuzuia. Unatamani kutumika, lakini kuna vitu vinakuzuia. Twende tukavibomoe, tukaviharibu, tukazivunje, kwa sababu Mungu anasema wewe urungu langu, wewe ulungu langu, wewe una mamlaka, wewe una nguvu, wewe una uweza wa kubomoa.
Yes, yes, yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes.
Nenda mbele za Mungu, bomoa kila vifungo, bomoa kila kuta, bomoa kila kinachozuia kalama yako, bomoa kila kinachozuia usitumike mbele za Mungu, kila kinachozuia utumishi wako, kwa jina la Yesu.
Kwa jina bomoa.
Kwa jina la Yesu. Ni kwa sababu upati neema, kwa sababu wewe sio mtumishi wa Mungu, kwa sababu utumiki kwake, ndio maana kuna neema zingine ambazo haziji kwako.
Bomoa.
Sasa mwambie Mungu, leo ninabomoa kila kilichozuia utumishi ndani yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Tunabomoa kila kingo zote za kuzimu, kingo zote za shetani, kila mamlaka yote inayotuzuia katika utumishi wetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti aliye hai.
Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu.
Ninavunja kila nila zote za shetani, ninavunja kila nila zote za mapepo, ninavunja kila nila zote za wachawi, ninavunja kila nila zote za kiganga katika jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema. Asante Jehova kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Amen. Nyosha mikono juu tumalizie hapa, tumwambie katika Yohana 12:26 Biblia inasema Mungu anawaheshimu wanaomtumikia. Mtu akimtumikia na anifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Mwambie Baba, asante kwa sababu unaniheshimu.
Baba, asante kwa sababu unaniheshimu.
Ninashukuru kwa sababu Bwana unatambua thamani yangu.
Ninashukuru Bwana kwa sababu unatambua thamani yangu.
Na kuanzia leo nitaitunza heshima yako kwangu, katika jina la Yesu.
Na kuanzia leo nitaitunza heshima yako kwangu Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Shangilie Bwana.
Hebu piga tena makofi mengi kwa Yesu Kristo. Nasema piga tena makofi mengi kwa Yesu. Hebu kaa pale ulipo. Bwana asifiwe sana. Ya, tumekuwa na wakati mzuri, si ndio eh? Na leo hatuna mambo mengi. Tunataka tuombe tu, tukishaomba kama hivi tunamalizia, tunaondoka. Bwana asifiwe sana. Yaani siku ya maombi. Kwa hiyo tukishamaliza tunaondoka. Najua swala la kumcha Bwana na swala la kumtumikia ni vitu muhimu sana. Vinaleta upenyo sana katika maisha. Vinaleta upenyo sana. Tulipokuwa tunaomba hapa, Roho Mtakatifu akanipa andiko kwenye Isaya 6:1. Ni andiko ambalo tunalifahamu pia, na miaka ya nyuma nilishawahi kulihubiri hapa. Sasa nikashangaa limekuja tena. Ilipokuja nikasema ikoje? Isaya 6:1 tu.
Yeah.
Isaya 6:1.
Nasema katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
Mstari wa pili.
Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka.
Watatu.
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
Mstari wa 4 na wa 5.
Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi.
Kwenye mstari wa 6 na wa 7.
Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa.
Bwana asifiwe. Ili andiko tukiwa tunaomba hapa likanijia. Na liponijia nikasema kwa nini limenijia? Lakini kwenye mstari wa kwanza unasema katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, na alimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake zikalijaza hekalu. Lakini kitu ambacho kipo ni mwaka ule alipokufa mfalme Uzia. Anasema ndipo nilipomwona Bwana. Maana yake kabla mfalme Uzia hajafa nilikuwa sijamuona Bwana. Lakini alipokufa mfalme Uzia Anasema nalimwona Bwana. Bwana asifiwe sana. Na alipomwona sasa, kaona maserafi, kaona makerubi, wanaitana, wanazungumza mtakatifu, wako na mambo mbalimbali, wako. Isaya akatambua shida yake kwenye mstari wa 5. Ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme, Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe sana. Isaya alipomwona tu akajiona sasa, ole wangu, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Kumbuka anayeongea hapa ni nabii. Kumbuka aliyeandika hapa ni mtumishi wa Mungu. Kumbuka, lakini anasema ole wangu, maana mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Alikuwa na midomo michafu, si kwamba hajapiga mswaki. Midomo michafu ni kwamba ana matusi, ana maneno yaliyo kinyume, ana maneno yasiyofaa, ana maneno yasiyopendeza, ana maneno machafu. Anasema ole wangu. Anasema ndipo wale maserafi na malaika wakaja, kisha mmoja kwenye mstari wa 6, kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Bwana asifiwe sana. Nyakati za Agano la Kale kabla Yesu, dhambi zao zilikuwa zinafunikwa katika hali ya jinsi hiyo. Lakini hapa kitu kikubwa, alipokufa mfalme Uzia, Isaya alimwona Bwana. Alipomwona Bwana akaona madhaifu yake na Mungu akamponya. Inawezekana mfalme Uzia anaweza, huyu alikuwa ni mtu kawaida, ni mfano. Lakini kwenye maisha yetu kuna wafalme ambao wanatawala, wanafanya tusimwone Bwana katika mambo. Tusimwone Bwana kwenye huduma, tusimwone Bwana katika nyumba, tusimwone Bwana kwenye familia, tusimwone Bwana kwenye ndoa zetu, tusimwone Bwana katika biashara au chochote. Huyo anayesababisha usimwone mchana wa leo, na afe kwa jina la Yesu. Na afe kwa jina la Yesu. Na afe kwa jina la Yesu. Wakati mwingine inaweza ikawa ni hii midomo michafu ambayo Isaya alikuwa nayo. Isaya alikuwa na midomo michafu. Angalia, ameandika sura ya kwanza mpaka ya 5 hapa sasa. Hajazungumzia hili. Lakini kwenye sura ya 6 ndio analitaja. Maana yake ni kwamba kaandika sura 5 huku akiwa na midomo michafu. Lakini mfalme Uzia alipokufa alimuona Bwana. Bwana asifiwe sana. Na huu ni unyenyekevu ajabu ambayo Isaya anatuonyesha hapa na kutueleza baada ya kumuona Bwana. Ni maombi yangu watu wa Betheli, muone Bwana kile ambacho kinazuia. Sasa sijui ni nini? Ni usengenyi, ni umbea, ni maneno, ni kauzinzi kasiri, ni kitu fulani kinachozuia, ni vile viroho vya kurithi vya wajomba zako na shangazi zako. Nini kinachozuia? Mchana wa leo na kife kwa jina la Yesu, ili umwone Bwana, ili umwone Bwana. Tunataka mwaka huu unapoisha kila mtu awe amemwona Bwana kwa viwango vya juu. Sema amen. Tumalizie hitaji la mwisho katika mchana wa leo kabla hatujaondoka, nimlete Ezra kwa ajili ya hitaji hilo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka tuende tukashughulikie kulingana na somo letu kwamba Mungu anataka nini kwako. Nataka tukashughulikie kwa habari ya unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tukashughulikie kwa habari ya kwenda kwa unyenyekevu kwa Mungu wako mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukatembee na Mungu kwa unyenyekevu. Tukatembee na Mungu kwa unyenyekevu katika kazi zetu. Tukatembee na Mungu kwa unyenyekevu katika biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuja kuangalia katika maandiko matakatifu, Petro wa kwanza ile sura ya 5 na mstari ule wa 6, maandiko anasema, basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusimame kanisa. Naomba usimame mahali tulipo, twende tukamwombe Mungu kwa habari ya mwaka huu. Tukatembee kwa unyenyekevu na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukatembee kwa unyenyekevu kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ziko faida mbalimbali katika unyenyekevu. Ziko faida kubwa na yako mafanikio makubwa. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kwa sauti sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Naja mbele zako.
Naja mbele zako.
Mchana wa leo.
Mchana wa leo.
E Bwana, ninaomba neema ya kutembea na wewe kwa unyenyekevu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, E Bwana Yesu, niwezeshe kutembea na wewe mwaka huu.
E Bwana, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, kutembea na wewe Mwaka huu.
E Bwana, nitembee na wewe kwa unyenyekevu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, E Bwana Yesu, nisaidie kuanzia tarehe ya leo, E Bwana, kuanzia wiki ya leo, kuanzia mwezi wa leo, nipe kutembea na wewe Bwana, kwa unyenyekevu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Maana Bwana, maana Bwana, ulinyenyekea hata kufa, hata mauti, kwa jina la Yesu, nipe neema ya kunyenyekea mbele zako, nipe neema ya kunyenyekea mbele zako, mwaka huu, nisaidie, mwaka huu, niwezeshe kutembea kwa unyenyekevu na Mungu wangu aliye hai, kwa jina la Yesu.
E Bwana, nitembee na wewe kwa unyenyekevu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, nisaidie kuanzia tarehe ya leo. E Bwana, kuanzia wiki ya leo, kuanzia mwezi wa leo, nipe kutembea na wewe Bwana, kwa unyenyekevu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana Bwana, maana Bwana, ulinyenyekea hata kufa, hata mauti, kwa jina la Yesu, nipe neema ya kunyenyekea mbele zako, nipe neema ya kunyenyekea mbele zako, mwaka huu, nisaidie, mwaka huu, niwezeshe kutembea kwa unyenyekevu na Mungu wangu aliye hai, Kwa jina la Yesu.
Nenda mbele za Mungu kamwambie Bwana utembee na yeye kwa unyenyekevu, ukatembee na yeye kwa unyenyekevu kwa Mungu wako. Nenda mbele za Mungu katika jina la Yesu, mwambie Bwana akupe neema ya kutembea na wewe kwa unyenyekevu, ya kutembea na yeye kwa unyenyekevu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasogea mbele zako Baba, tunakuja kwako kuanza mwanzo mpya kuanzia tarehe ya leo Bwana. Tunaomba nguvu yako Yesu, tunaomba msaada wako e Bwana, ukatupe neema ya kutembea na wewe kwa unyenyekevu, ukatupe neema ya kutembea na wewe kwa unyenyekevu katika jina la Yesu. Maana wewe Bwana ulinyenyekea hata kufa, ulinyenyekea hata kufa, ulinyenyekea hata kufa. Nipe neema yako Bwana, nipe neema ya kunyenyekea, nipe neema ya kunyenyekea, nipe neema ya kunyenyekea, nipe neema ya kunyenyekea mbele zako e Bwana, nipe neema ya kunyenyekea mbele zako e Bwana, maana kwenye unyenyekevu iko nguvu ya uzima, kwenye unyenyekevu ziko baraka kwa jina la Yesu, iko neema kwa jina la Yesu, iko neema ya kutusaidia, iko neema ya kutusaidia, iko neema ya kutusaidia. Kwenye unyenyekevu uko ushindi katika jina la Yesu. Kwenye unyenyekevu iko nguvu ya kuinuliwa, iko nguvu ya kuinuliwa, iko nguvu ya kuinuliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwenye unyenyekevu iko nguvu ya kuinuliwa, iko nguvu ya kuinuliwa, iko nguvu ya kuinuliwa katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Baba, tupe neema Yesu, tupe neema kuanzia tarehe ya leo, kuanzia siku ya leo. Tunaanza na wewe Bwana, tunaanza na wewe Yesu, tunaanza na wewe Bwana, ukatupe neema ya kunyenyekea mbele zako, ukatupe neema ya kunyenyekea mbele zako, ukatupe neema ya kunyenyekea mbele zako katika jina la Yesu.
Mioyo yetu ikawe na unyenyekevu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti. Tupe neema yako Bwana ya kunyenyekea machoni pako, mfalme wa falme. Tupe neema. Endelea kuomba Mungu akupe unyenyekevu katika jina la Yesu. Bwana, tupe neema ya kunyenyekea patakatifu pako, tupe neema ya kunyenyekea Jehova, kama vile Yesu Kristo ulivyoacha enzi na utukufu ukashuka duniani ukawanyenyekea wanadamu, ukawa mnyenyekevu hata kwa wanadamu ambao Bwana una mamlaka juu yao, ambao Bwana una uwezo juu yao. Lakini Yesu wewe ulinyenyekea, lakini Yesu wewe uliwaheshimu wanadamu ambao wewe Bwana uliwaweka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti aliye hai. Tunaomba Bwana tupe moyo wa unyenyekevu, tunaomba Mfalme utupe moyo wa unyenyekevu, kunyenyekea Bwana ndani ya 2025 tunyenyekee kama wewe Bwana ulivyokuwa mnyenyekevu, kama wewe Bwana ulivyo mnyenyekevu, kama vile ambavyo wale wazee 24 ambao Bwana walivyo wanyenyekevu, kama vile Bwana wale wenye uhai wanne walivyo na unyenyekevu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Kwa sauti sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Nipe neema.
Nipe neema.
Mchana wa leo.
Mchana wa leo.
Siku ya leo.
Siku ya leo.
Kutembea.
Kutembea.
Kwa unyenyekevu.
Kwa unyenyekevu.
Na wewe Bwana.
Na wewe Bwana.
Nisaidie.
Nisaidie.
Niwezeshe.
Niwezeshe.
Nisaidie.
Nisaidie.
Niwezeshe.
Niwezeshe.
Kunyenyekea.
Kunyenyekea.
Mbele zako.
Mbele zako.
Maana umesema.
Maana umesema.
Basi nyenyekeeni.
Basi nyenyekeeni.
Chini ya mkono.
Chini ya mkono.
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Ulio hodari.
Ulio hodari.
Ili awakweze.
Ili awakweze.
Kwa wakati wake.
Kwa wakati wake.
E Bwana.
E Bwana.
Nisaidie.
Nisaidie.
Maana.
Maana.
Kwenye unyenyekevu.
Kwenye unyenyekevu.
Maana.
Maana.
Kwenye unyenyekevu.
Kwenye unyenyekevu.
Kuna kuinuliwa.
Kuna kuinuliwa.
Kuna kubarikiwa.
Kuna kubarikiwa.
Ziko baraka.
Ziko baraka.
Iko heshima.
Ipo heshima.
E Bwana.
E Bwana.
Nisaidie.
Nisaidie.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Usinipite.
Usinipite.
E Bwana.
E Bwana.
E Bwana.
E Bwana.
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Usinipite.
Usinipite.
Nisaidie.
Nisaidie.
Kunyenyekea.
Kunyenyekea.
Mbele zako.
Mbele zako.
Mbele zako.
Mbele zako.
E Bwana.
E Bwana.
Nisaidie.
Nisaidie.
Niwezeshe.
Niwezeshe.
Kwa jina la Yesu.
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 Maana umesema.
Maana umesema.
Maana umesema.
Maana umesema.
Kwa sababu hiyo.
Kwa sababu hiyo.
Kwa sababu hiyo.
Kwa sababu hiyo.
Mpingeni shetani.
Mpingeni shetani.
Na atawakimbia.
Naye atawakimbia.
E Bwana.
E Bwana.
Ninasimama.
Ninasimama.
Kwa mamlaka.
Kwa mamlaka.
Ya jina la Yesu.
Ya jina la Yesu.
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Ninakataa.
Ninakataa.
Kila roho.
Kila roho.
Ya kiburi.
Ya kiburi.
Naikataa.
Naikataa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila roho.
Kila roho.
Ya kiburi.
Ya kiburi.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye huduma.
Kwenye huduma.
Ninakataa.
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 Ninaipiga.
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 Toka nje.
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 Kwa jina la Yesu. Wewe roho wa kiburi.
Jina la Yesu. Wewe roho wa kiburi.
Achia maisha yangu.
Achia maisha yangu.
Achia maisha yangu.
Achia maisha yangu.
Achia huduma yangu.
Achia huduma yangu.
Achia mafanikio yangu.
Achia mafanikio yangu.
Achia nyumba yangu.
Achia nyumba yangu.
Achia ndoa yangu.
Achia ndoa yangu.
Achia uchumi wangu.
Achia uchumi wangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu.
Jina la Yesu.
Kataa hiyo roho ya kiburi kwenye maisha yako. Kataa hiyo roho ya kiburi katika jina la Yesu. Tunakataa roho ya kiburi. Na kataa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Maana Mungu huwapinga wenye kiburi. Maana Mungu huwapinga wenye kiburi kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo tunazipinga kila hila zote kwenye maisha yetu. Tunampinga shetani, tunazipinga kila hila katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Ninakupinga ewe roho wa kiburi, kaa ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu. Mwaka 2025 sitatembea na wewe tena, sitatembea na wewe tena. Leo nakutoa nje kwa jina la Yesu. Toka nje, toka nje, toka nje, toka nje. Achilia, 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 achilia nafsi yangu, achilia, achilia utumishi wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sitatembea tena katika roho ya kiburi, sitatembea tena katika roho ya kiburi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo ikawe mwisho, leo ni mwisho. Tunatangaza ikiwa Jumapili ya kwanza ya mwaka 2025, kuanzia leo ndio mwisho kutembea na roho ya kiburi katika jina la Yesu.
Sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Siku ya leo ninabomoa na ninakataa kila wazo la shetani kwenye maisha yangu.
Siku ya leo ninabomoa na ninakataa kila wazo la shetani Kwenye maisha yangu.
Roho ya kiburi ninaikataa.
Roho ya kiburi Ninaikataa.
E Bwana.
E Bwana.
E Bwana.
E Bwana.
Ninakataa.
Ninakataa.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Naweka mpaka.
Naweka mpaka.
Naweka mpaka.
Naweka mpaka.
Kuanzia sasa. Mulo mpaka wa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa. Ule mpaka Wa damu ya Yesu.
E Bwana.
E Bwana.
Ili kwamba nianze hatua mpya na wewe Bwana kutembea kwa unyenyekevu kwenye huduma Nitembee na wewe na wachungaji Nitembee na wewe katika kazi yako Nitembee na wewe kwa kanisa kwa jina la Yesu.
Ili kwamba nianze hatua mpya na wewe Bwana kutembea kwa unyenyekevu kwenye huduma. Nitembee na wewe na wachungaji. Nitembee na wewe katika kazi yako. Nitembee na wewe kwa kanisa, kwa jina la Yesu.
E Bwana Yesu, nisaidie, niwezeshe siku ya leo nikapige hatua Nyingine, E Bwana, ya unyenyekevu, Kwa jina la Yesu, Nikapige mbio ya unyenyekevu, Nikapige mbio ya unyenyekevu katika ndoa, kwa jina la Yesu, Nikapige mbio ya unyenyekevu juu ya biashara yangu, juu ya uchumi wangu, juu ya ndoa yangu, juu ya elimu yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, inipe kushinda.
E Bwana Yesu, nisaidie, niwezeshe, siku ya leo, nikapige Hatua nyingine. E Bwana, Na ya unyenyekevu. Kwa jina la Yesu. Nikapige mbio ya unyenyekevu. Nikapige mbio ya unyenyekevu. Katika ndoa. Kwa jina la Yesu. Nikapige mbio ya unyenyekevu. Juu ya biashara yangu. Juu ya uchumi wangu. Juu ya ndoa yangu. Juu ya elimu yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Inipe kushinda.
Eh Bwana Yesu, damu ya Yesu inipe ushindi.
Eh Bwana Yesu. Damu ya Yesu. Inipe ushindi.
Eh Bwana, ninaachilia juu ya maisha yangu kuanzia sasa, kuanzia kesho, hata mwakani, Eh Bwana Yesu, nitembee na wewe kwa unyenyekevu, kwa unyenyekevu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai.
Eh Bwana. Ninaachilia juu ya maisha yangu. Kuanzia sasa. Kuanzia kesho. Hata mwakani. Eh Bwana Yesu. Nikane wewe. Kwa unyenyekevu. Kwa unyenyekevu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai.
Amen.
Amen.
Amen. Piga tena makofi mengi kabisa. Amen. Hebu tukae. Bwana asifiwe sana. Mimi naamini kwamba Mungu ni mwaminifu na anasikia. Nasema mimi naamini Mungu ni mwaminifu na anasikia. Na kwamba mchana wa leo amesikia. Bwana asifiwe sana. Aliposoma ili andiko la mwisho hapa ambalo amesoma, nikalitafakari. Angalia, nilisome tena kwako alafu tuombee jambo la kuagana. Kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 6 alipoanzia yeye, lakini labda mimi nianzie wa 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Mstari wa 6, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Hili ni jambo kubwa. Lakini nikasoma ule mstari wa 7, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Bwana asifiwe sana. Hebu tuseme wote mstari wa 7, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Yaani kumtwika ni kule kutoa, unaona, unatoa fadhaa, mizigo ulionayo, unamtwika yeye. Anasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Anasema kwa maana yeye hujishughulisha sana. Yaani anajishughulisha sana kwa mambo yenu ya kibiashara, ya kifamilia, ya uchumba, ya ndoa, ya huduma, ya maisha, ya kikazi, ya kibiashara. Hujishughulisha sana kwa mambo yenu, hujishughulisha sana. Kwa hiyo tunapomaliza, ni mambo mawili ambayo tunamaliza nao. La kwanza, nataka tuombe pamoja, lakini wewe mtwike fadhaa zako. Mwambie tu, we mwambie tu, mimi shida yangu kubwa iliyonitesa mwaka uliopita na mwaka huu sitaki nitese tena ni itaje. Kwamba ni kukosekana kwa kazi, itaje. Kwamba ni hasara kwenye biashara, itaje. Kwamba unataka kupata kazi, vyeti unavyo lakini kazi upati, itaje. Kwamba unahitaji amani kwenye familia na ndoa, itaje. Kwamba unahitaji kupata mchumba uanze maisha yako, itaje. Fadhaa zenu zote. Hilo ndio jambo la kwanza. Wakati tukiomba hilo, mimi nataka niwaombee kwa pamoja wote mpate kibali. Popote mnapoingia, chochote mnachofanya, ikiwa ni ofisi yoyote, ikiwa ni mahali popote, Utaka upate kibali. Na tutakapokuwa tunaomba sasa kwa pamoja haya maombi, tukiwa tunaomba, mimi nitakuwa naombea hilo na wewe utakuwa unaombea lile nililokuambia, fadhaa zako na yale ambayo unayo na yale mahitaji ulioandika kwenye karatasi, yale 9 tunayaombea kila siku, tunayaombea. Hata yale yataje tu sasa tena, yataje kwenye haya maombi yako kabla hujaondoka. Lakini mimi nitaombea cha kupata kibali. Lakini nitakapokuwa tunaomba kwa pamoja, kama kuna mtu mmoja amepata challenge mwaka uliopita na ukaona kabisa kwamba kuna jambo lilikuwa upate upenyo, upate hivi, lakini ukalikosa, na kile ambacho umekosa ukiangalia ni kibali ndio kilikosekana, wewe peke yako utakuja hapa. Wakati tukiwa tunaomba hayo, nitawaombea. Tusimame. Nataka uombee mahitaji yako. Wewe unajijua zaidi. Ombea chakula chako, ombea kinywaji chako, ombea mshahara wako, ombea familia yako, ombea hiyo ndoa yako, ombea ile hitaji la moyo wako, ombea familia yako, ombea kazi yako, ombea masomo yako. Uwe kichwa wala si mkia, uwe juu wala si chini, uweze kufanya vizuri, uwe mbele wala si nyuma. Omba kwa kumaanisha juu ya maisha yako binafsi. Ndio hilo hitaji ambalo tunakuombea, na ndio hitaji ambalo mimi pia nitaliombea. Lakini la pili ambalo naliombea ni juu ya kupata kibali. Kama kuna kitu chochote kile unahitaji kibali mwaka huu ukakipate, chochote kile, chochote kibali kiliwasaidia. Wakina Yusufu walipokwenda Misri ni kibali kilichowasaidia. Wakina Esther walipokwenda Babeli ni kibali. Wakina Shadrach na Meshach na Abednego kilichowasaidia ni kibali. Daudi ni mtu alifanya huduma kwa viwango vya juu, lakini ni kibali. Kibali ni cha kipekee sana na unakihitaji. Kibali kitakuwezesha kuingia popote na kutoka. Kibali kitakuwezesha kufanya chochote. Kwa hiki nitakuombea, lakini kama unahisi kuna jambo fulani ama kitu fulani, na hapa anaweza kawa mtu mmoja tu au wawili, kwamba mwaka jana lilitokea, ilikuwa upate upenyo kwenye kitu fulani, lakini ikakosekana, au kuna, lakini ukahisi kwamba ulikosa kibali, wewe peke yako utakuja. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, nalileta hitaji langu mikononi mwako. Wewe ni Bwana unayenijua. Kwa jina la Yesu, hitaji la kwanza nalikabidhi katika mikono yako. Hitaji la pili nalikabidhi katika mikono yako kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hitaji la tatu naliweka mikononi mwako.
Hitaji la tatu naliweka mikononi mwako.
Wewe ni Bwana usiyeshindwa.
Wewe ni Bwana usiyeshindwa.
Hitaji la nne nalikabidhi mikononi mwako.
Hitaji la nne nalikabidhi mikononi mwako.
Ninaomba Bwana ukapate kutenda.
Naomba Bwana ukapate kutenda.
Hitaji la tano naliweka mikononi mwako.
Hitaji la tano naliweka mikononi mwako.
Naomba Bwana unisaidie.
Naomba Bwana unisaidie.
Hitaji la sita nalikabidhi mikononi mwako.
Hitaji la sita nalikabidhi mikononi mwako.
Ninaomba Bwana ukapate kutenda.
Naomba Bwana ukapate kutenda.
Hitaji la saba naliweka mikononi mwako kwa jina la Yesu.
Hitaji la saba naliweka mikononi mwako. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninalikabidhi mikononi mwako ukapate kutenda.
Nalikabidhi mikononi mwako. Ukapate kutenda.
Hitaji la nane nalikabidhi mikononi mwako kwa jina la Yesu.
Hitaji la nane nalikabidhi mikononi mwako. Kwa jina la Yesu.
E Bwana, unanijua, unanijua na unalijua hitaji langu.
E Bwana, unanijua, unanijua na unalijua hitaji langu.
Ninaomba unisaidie.
Ninaomba unisaidie.
Hitaji la tisa nalikabidhi mikononi mwako kwa jina la Yesu.
Hitaji la tisa nalikabidhi mikononi mwako. Kwa jina la Yesu.
E Bwana, ukapate kutenda katika jina la Yesu.
E Bwana, ukapate kutenda katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, kila mmoja nenda mbele za Bwana sasa, omba juu ya hitaji lako, omba juu ya maisha yako, omba juu ya kazi yako, omba juu, omba juu, omba juu ya lile, omba sasa katika jina la Yesu Kristo, na kuombea upate kibali 2025, ukapate kibali katika maisha yako, ukapate kibali katika ndoa yako, ukapate kibali katika kazi yako, ukapate kibali katika biashara yako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akalete kibali aliyempa Yusufu kibali kule Misri, akakupa kibali na wewe pia kwa jina la Yesu Kristo. Yeye Bwana ambaye alimsaidia Samsoni, alimsaidia pia Esther, alimsaidia Ezra, alimsaidia Nehemia, akawapa vibali. Bwana ukapate kutoa kibali kwa ajili ya kila mmoja ambaye anasali katika Betheli kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye ulimpa kibali Shadraka na Meshaki na Abednego, Bwana ukapate kutoa kibali kwa ajili ya kila mmoja Onekana mfalme wa amani, ukiwasaidia watu wako wawe na kibali maeneo ya kazi, wawe na kibali maeneo ya biashara, wawe na kibali wakati wa kilimo, wawe na kibali Bwana wa majeshi katika ndoa zao, wawe na kibali katika nyumba zao, kwa jina la Yesu Kristo wasaidie, wawe na kibali wanapoisikia sauti yako mahali popote, katika mashule, katika vyuo, wana wawe na kibali kwa walimu ambao wanawaongoza, kwa walimu ambao wanawasimamia, wape kibali katika maeneo tofauti tofauti, katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukaonekane ukitoa kibali kwa ajili yao, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu yule mtu ambaye anahitaji maombi kwa ajili ya kibali aje katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukapate kuonekana. Wewe ni Mungu ambaye unatosha na unaweza, ushindwi na kitu chochote. Wewe ni Bwana ambaye unatoa kibali katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana kibali juu ya wanao, kibali juu ya watoto wako katika kazi zao, katika vyanzo vyao vya mapato, wapate kibali kwa jina la Yesu Kristo. Wape kibali katika kila jambo ambalo wanalifanya kwa jina la Yesu Kristo. Njoni haraka, njoni haraka kama maskari, muda umesha kwenda. Katika jina la Yesu Kristo wapate kibali wanapoingia na wanapotoka, wanapokuwa mijini na mashambani, wapate kibali kwa jina la Yesu Kristo. Wape kibali, wape kibali, wape kibali, wape kibali Bwana, wape kibali kwa jina la Yesu Kristo. Wanapohitaji kibali katika maisha yao, wape kibali katika jina la Yesu Kristo, wape kibali kwa jina la Yesu Kristo. Wanahitaji kibali katika ofisi zile, wanahitaji kibali katika maeneo ya kazi. Sogeni zaidi, wengine wapate nafasi, sogea tena. Wanahitaji kibali kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana ikatoshe, neema yako Bwana ikaonekane katika jina la Yesu Kristo. Watu wako Bwana wanahitaji kibali katika maeneo tofauti tofauti. Watu wako Bwana wanahitaji kibali. Naomba Bwana wa majeshi uwasaidie, uwasaidie, wape kibali katika huduma pia, wape kibali katika familia zao, wape kibali katika nyumba zao. Raboseta pasikapo, viongozi wote wawepo nyuma ya watu, wazee wa kanisa wawepo nyuma pale, ili tupate kuomba juu ya watu hawa. 2025 wapate kibali. Kama umekuja mbele za Mungu, mkono mmoja weka juu na mmoja weka katika moyo wako, upate kibali. Wakati mwingine tunakosa kwa sababu tunakosa kibali. Kuna wengine wanapata vibali lakini sisi tunakosa. Mbona hata wengine pia wana sura nzuri sana, mbona hata wengine pia hawajasoma kama sisi, mbona hata wengine lakini wanapata kibali. Ukiwa hapa mbele, nataka useme maneno haya. Sema Bwana Yesu, sema tena Bwana Yesu, mchana wa leo niko mbele zako, nahitaji Bwana unipe kibali katika maisha yangu ya kiroho, unipe kibali na katika maisha yangu ya kimwili unipe kibali kwa jina la Yesu. Kila roho inayozuia nisipate kibali Hiyo roho ninaikataa mchana wa leo, ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, hiyo roho inayonikosesha kibali ninaikataa kwa jina la Yesu. Hebu kwa maneno yenu twende mbele za Bwana, mwambie Bwana akupe kibali. Baba, katika jina la Yesu, wazee wa kanisa tuweke mikono juu yao katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana wa majeshi na ni Mungu uliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba Bwana wa majeshi, wape watu wako kibali katika nyumba zao, wapate kibali katika huduma pia wapate kibali kwa jina la Yesu Kristo. Wengine wanahitaji kibali katika ndoa zao, Bwana ukawape kibali. Wengine wanahitaji kibali kwa watoto wao, Bwana ukapate kibali kwa jina la Yesu Kristo. Wengine wanahitaji kibali kwa wachumba, Bwana ukapate kuwapa kibali. Wengine wanahitaji kibali katika mambo ya masomo, Bwana ukawape kibali kwa wazazi, kwa ndugu, kwa jamaa, kwa jina la Yesu Kristo. Wape kibali wanao katika jina la Yesu Kristo. Kila roho inayozuia vibali kwenye maisha yao na ikataa. Esther alipokuwa Babeli alipata kibali. Bwana wape kibali, kibali katika familia, kibali katika koo zao, kibali katika nyumba zao, kibali katika maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Wape kibali kwa watoto wao, wape kibali katika maisha yao, wape kibali kwa jina la Yesu Kristo. Wape kibali katika kila jambo ambalo wanafanya kwa jina la Yesu. Wape kibali. Natangaza kibali katika mchana wa leo, natangaza kibali juu ya maisha yao, natangaza kibali kwa jina la Yesu Kristo. Kibali kitakachowasaidia kuingia, kibali kitakachowasaidia kutoka, kibali kitakachowasaidia kwenye kazi zao, kibali kitakachowasaidia kwenye maisha yao. Kibali, naomba kibali, naomba kibali, naomba kibali, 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 kibali juu ya maisha yao, kibali maisha yao yawe maisha yenye kibali kwa jina la Yesu Kristo. Naita kibali, malaika wa kibali ashuke juu ya maisha yao, malaika wa kibali ashuke juu ya maisha yao. Kibali katika maisha, kibali katika ndoa zao, kibali katika familia zao, kibali kwa watoto wao, kibali katika maisha, katika jina la Yesu Kristo. Wape kibali, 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 wape kibali kwa jina la Yesu Kristo. Wape kibali, wape kibali, wape kibali, wape kibali kwa jina la Yesu Kristo. Wape kibali Bwana, wape kibali, wape kibali. Naomba kibali juu yao, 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 naomba kibali juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Wape kibali, wape kibali, wape kibali, wape kibali, wape kibali kwa jina la Yesu Kristo. Wape kibali Bwana katika jina la Yesu Kristo. Penye kibali pana ushindi, penye kibali pana mafanikio, penye kibali pana kumuona Mungu, penye kibali pana ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Kibali huleta upenyo, kibali huleta upenyo kwa jina la Yesu Kristo. Kibali cha kiungu kiwe juu yao, kibali cha kiungu kiwe juu yao, watoke mahali hapa wakiwa na kibali kwa jina la Yesu Kristo. Watoke mahali hapa wakiwa na kibali. Mungu wa mbinguni, watoke hapa wakiwa na kibali mchana wa leo, wakiwa na kibali mchana wa leo. Kibali kila mahali, kibali kwenye maisha, kibali kila mahali kwa jina la Yesu Kristo. Kibali, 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 kibali juu yao katika jina la Yesu. Kibali juu yao, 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 kibali juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho inayozuia kibali na inayozuia wewe kupata Vile unavyohitaji kupata, hiyo roho leo ianguke, leo ianguke kwa jina la Yesu. Na mchana wa leo uwe mchana ambao utapata habari njema. Mchana wa leo ziwepo habari njema kwa jina la Yesu Kristo. Jumapili ya leo iwe Jumapili ya habari njema kwa jina la Yesu Kristo, maana Bwana amekupatia kibali kwa jina la Yesu Kristo. Kibali kilimfanya Esta kawa malikia katika nchi ile ya ugeni. Weka tena mikono yako juu, sema asante Bwana Yesu. Sema asante Bwana Yesu kwa sababu ya kibali chako. Mchana wa leo ninapokea kibali chako. Ninapokea kibali chako. Ninapokea kibali chako. Kibali kwenye maisha. Ninapokea kibali cha kimwili, kibali cha kiroho, kibali kwenye nafsi yangu kwa jina la Yesu. Ninapokea kibali mbele zako katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana, mkapate kibali kwa jina la Yesu. Kibali ni kukubalika, mkakubalike kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa yote ambayo yamefanyika. Asante kwa sababu ya upendo wako wa ajabu. Asante kwa sababu ya neema ambayo imetosha katika siku hii ya leo. Asante pia kwa sababu ni siku yetu ya 4 ya maombi, na tukiwa Bwana tumebakisha siku moja tu katika siku zile 5. Naomba Bwana wa majeshi ukapate kuonekana kila tuliloliombea mahali hapa, ukapate kutenda kwa jina la Yesu. Na wakabidhi wanao mikononi mwako. Naomba Bwana wa majeshi wanapokwenda kuondoka, baraka za Mungu ziwe juu yao, ushindi uwe juu yao, mafanikio yawe juu yao, upenyo uwe juu yao, kibali cha kiungu kiwe juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Yabariki maisha yao. Juma lijalo likawe juma jema kwao, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kwa jina la Yesu Kristo. Likawe juma la kukutukuza, likawe juma la kukupa heshima, likawe juma ambalo Bwana watakuwa na shuhuda, kwa sababu Bwana utatenda katika jina la Yesu. Amen.